Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Uncle Tompanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa ku subscribe, kushare, kulike na kucomment. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji kwamba maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu uko mjini Vatikani. Maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu awamu ya kwanza ngazi ya kiulimwengu yalizinduliwa na Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi ya tarehe 30 Septemba 2023 kwa sala na mkesha wa kiekumene, tukio ambalo lilihudhuriwa na viongozi wakuu wa makanisa. Baba Mtakatifu Francisco, pamoja na mambo mengine, alikazia umuhimu wa kujenga utamaduni wa ukimya ili kumsikiliza Roho Mtakatifu na kwamba maadhimisho ya sinodi ni fursa muhimu ya ujenzi wa umoja na udugu ndani ya kanisa. Watu wa Mungu walisali pamoja na kusikiliza shuhuda za watu mbalimbali. Maadhimisho ya sinodi ni muda mwafaka kwa watu wa Mungu kujikita katika mageuzi yatakayosaidia mchakato wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu kwa kutoa nafasi kwa Roho Mtakatifu kulitakasa kanisa kutokana na mapungufu yake. Ukimya ni muhimu katika maisha na utume wa kanisa. Ni muhimu hata katika mchakato wa ujenzi wa umoja miongoni mwa Wakristo, kwani sala ni chemichemi ya majadiliano ya kiekumene ili wote wawe wamoja. Maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu yamenogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Lengo kuu la maadhimisho ya sinodi ya maaskofu ni kuliwezesha kanisa kuendelea kujizatiti katika ujenzi wa utamaduni wa kuwasikiliza na kuwashirikisha waamini walei katika maisha na utume wake. Maadhimisho ya sinodi ya maaskofu yanapania pamoja na mambo mengine kujenga na kudumisha urika wa maaskofu tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu, muhimili mkuu wa mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wa maisha. Baba Mtakatifu Francisco kwa kushirikiana na makardinali wapya Jumatano tarehe 4 Oktoba 2023, sikukuu ya Mtakatifu Francisco wa Asisi, aliadhimisha ibada ya misa takatifu kama sehemu ya mchakato wa maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu. Katika mahubiri yake aligusia changamoto alizokabiliana nazo Kristo Yesu katika maisha na utume wake. Akainua macho yake mbinguni na kumshukuru Mungu Baba yake wa mbinguni kwa hekima na akili anayeona mema yaliyofichika yanayokuwa mbegu ya neno la Mungu linalopokelewa kwa moyo mnyofu, mwanga wa ufalme wa Mungu unaoendelea kung'ara hata katikati ya usiku wa giza. Kumbe mwono wa Kristo Yesu ni chemichemi ya baraka, ni jicho linalopokea changamoto na mabadiliko katika maisha na utume wa kanisa. Dominika ya Oktoba 29, 2023, Baba Mtakatifu Francisco ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kwa ajili ya kufunga sinodi ya 16 ya maaskofu. Katika mahubiri yake amekazia kuhusu amri kuu ya upendo kwa Mungu na jirani inayojikita mizizi yake katika upendo na kuabudu, changamoto na mwaliko wa kupambana na malimwengu. Kupenda ni kuhudumia, na kwamba kanisa linaitwa na kutumwa kumwabudu Mungu, na kanisa linapaswa kuwa ni kwa ajili ya huduma na bandari ya huruma ya Mungu. Mwaliko kwa watu wa Mungu ni kujikita katika ujenzi wa kanisa la kisinodi na la kimisionari, tayari kumwabudu Mungu na kuwahudumia binadamu kwa kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili. Baba Mtakatifu Francisco anasema swali la Farisayo kwa Kristo Yesu katika Torati kuhusu amri kuu ni endelevu hata kwa waamini wa nyakati hizi, na kwamba jibu la Kristo Yesu ni wazi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, Nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Mathayo sura 22 haya 37 hadi haya ya 40. Baba Mtakatifu anakazia kusema kupenda ni kumwabudu na kumtambua Mwenyezi Mungu kuwa ni Bwana, na hivyo kumpatia nafasi ya kwanza kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeanza kuwapenda kwanza. Kuabudu ni tendo la kwanza na fadhila ya kimungu. Kumwabudu Mungu ni kumkiri kama Mungu muumba na mkombozi, Bwana na msimamizi wa kila kitu kilichopo, kama mapendo yasiyo na kifani, mapendo yenye huruma. Hii ni hija ya kanisa katika historia, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa maana ya maisha ya wanadamu, msingi wa furaha ya kweli, sababu ya matumaini na uhakika wa uhuru kwa waja wake. Upendo kadiri ya maandiko matakatifu ni kielelezo cha mapambano dhidi ya kuabudu miungu wa uongo. Kazi ya mikono ya wanadamu zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii. Rejea Zaburi 115 mstari wa 4 hadi wa 5. Mwenyezi Mungu yu hai daima, ingawa wakati mwingine mwanadamu anakosa ufahamu wa Mungu kiasi hata cha kujikatia tamaa, hali inampelekea mwamini kuabudu miungu wa uongo kwa kutaka Mwenyezi Mungu atende kadiri ya matakwa ya mwamini na hivyo kuufungia upendo wake mkuu kadiri ya mpango ya kibinadamu. Kumbe waamini wanapaswa kumwabudu Mungu kwa mshangao. Baba Mtakatifu anawalika waamini kupambana fika na miungu wa uongo na kamwe wasikubali kumezwa na malimwengu na kutaka kujikweza, kutafuta mafanikio ya chapu chapu, uchu wa mali na madaraka. Na wakati mwingine miungu wa uongo wanajitokeza hata katika maisha ya kiroho, mawazo ya kidini na hata pengine ufanisi katika shughuli za kichungaji. Yote haya yanaweza kumfanya mwamini kujitafuta mwenyewe badala ya kutoa kipaumbele cha kwanza kwa uwepo wa Mungu. Huu ni mwaliko kwa waamini kutafuta muda wa sala ili kumwabudu Kristo Yesu katika tabernakulo. Kanisa lijenge na kudumisha utamaduni wa kumwabudu Kristo Yesu katika ukimya, tafakari ya neno la Mungu, ili aweze kuwatakasa na kuwatakatifuza, kuwaongoa na kuwapyaisha kwa moto wa Roho wake Mtakatifu. Baba Mtakatifu anasema kupenda ni kumhudumia Mungu na jirani, na hivyo kuondokana na uchoyo pamoja na ubinafsi, na kwamba mabadiliko ya kweli ndani ya kanisa yanasimikwa katika kumwabudu Mungu na kuwapenda jirani. Kumbe kanisa halina budi kujikita katika kumwabudu Mungu na huduma kwa binadamu, tayari kuganga na kuponya madonda ya binadamu, huku akiwasindikiza wanyonge na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya kijamii. Hawa ni wageni, wajane na watoto yatima. Huu ndio upendo unaojionyesha kwa Mungu kuwakomboa Waisraeli kutoka utumwani Misri, na kwamba ni kipimo hiki cha upendo anachowataka Waisraeli wakitumia kwa wale wote wanaoteseka, kunyanyaswa na kudhulumiwa. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco amewakumbuka wahanga wa vita sehemu mbalimbali za dunia, wakimbizi na wahamiaji, maskini na wote wanaoelemewa na mzigo wa ugumu na changamoto za maisha, watu ambao wamelia kiasi kwamba hawana tena machozi wala sauti. Baba Mtakatifu anawaonya wale wote wanaojishughulisha na mitandao ya unyonyaji na dhuluma, kwani hii ni dhambi kubwa dhidi ya utu na udugu wa kibinadamu. Wafuasi wa Kristo Yesu wanataka kupeleka chachu ya Injili kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini, wanyonge na wale wasiokuwa na sauti. Waamini wanaitwa kuota ndoto ya kanisa linalowahudumia watu wote kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kanisa ambalo malango yake yako wazi, kanisa ambalo kimsingi ni bandari ya huruma ya Mungu kwa wahitaji zaidi, ili kuwapokea na kuwaweka huru na mahali Salama zaidi. Hii ni changamoto kwa waamini kuwasaidia na kuwaokoa wale wote wanaozama kwenye dimbwi la baa la umaskini, njaa na maradhi. Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema kwa ibada hii ya misa takatifu anahitimisha maadhimisho ya awamu ya kwanza ya sinodi ya 16 ya maaskofu yaliyowasaidia mababa wa sinodi kujikita katika mawasiliano katika roho ili kugundua ndani mwao uzuri wa udugu wa kibinadamu uliowawezesha kujenga na kudumisha utamaduni wa kusikilizana kwa kutambua utajiri wa historia na mang'amuzi mbalimbali kiasi cha kujizamisha katika kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa leo si rahisi kuona matunda ya mchakato huu, lakini kwa siku za mbeleni Kristo Yesu ataendelea kuongoza ili kujikita zaidi katika ujenzi wa kanisa la kisinodi na la kimisionari linalomwabudu Mungu na kuwahudumia binadamu katika ulimwengu mamboleo, tayari kutoka kutangaza na kushuhudia furaha na faraja ya Injili kwa watu wa mataifa. Mwishoni, Baba Mtakatifu Francisco amewashukuru mababa wote wa sinodi kwa safari ya maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo imewawezesha kutembea kwa pamoja na kwamba sasa wanaweza kukua katika kumwabudu Mungu na huduma kwa jirani. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media, Upashanaji Media, ninakushukuru sana kwa kushiriki nawe katika safari hii ya upashanaji habari njema. Uko nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante na kwaheri.